Ingawa tumekuwa tukizunguka kwa watu wengi, maana hii ni wiki ya nne tunazunguka, tukitegemea baadhi watakuja.
Mm, mm,
Wamekuja baadhi, lakini nyinyi hamkujishtuka kabisa. Tukaona leo na nyinyi tuwatembelee, tuwaambie. Kwanza tumeidentify haya majina, ilikuwa ni jukumu lenu nyinyi mdeduct 15%, asilimia 15 ya mishahara yao.
mm, mm. Ndio, ndio, ndio.
Hamkufanya hivyo. Ingawa tumeongea na mkurugenzi pale, hakutaka kujitambulisha, lakini sisi tunajua ni miongoni mwa wakurugenzi katika hii taasisi.
Mm,
Hakutaka kusema kama yeye ni mkurugenzi, sisi hatuna shida na ametuleta kwako, tutaongea. Ni kosa la kisheria loan board kuidentify watu alafu nyinyi mkakaa kimya bila kuchukua action.
mm,
Sheria inasema kwanza, ukiajiri mtu ambaye ni graduate wa diploma na degree, ndani ya siku 28 umlete ule mtu pale loan board. Ukishamleta loan board, loan board watapitia taarifa za ule mtu, alafu watakupa feedback kama tulivyotoa feedback namna hii kwamba hawa wafuatao kweli ni wanufaika, kwa hiyo mnatakiwa mkate asilimia 15.
mhm, mm,
Na wewe ukishapewa hii unatakiwa ukate asilimia 15 na uyafikishe yale makato pamoja na list ya wale watu, zile pesa uingize benki, ile taarifa pamoja na list ya wale uliowakata uyafikishe bodi kabla ya tarehe 15 ya mwezi unaofuata.
mhm, mhm,
Usipofanya hivyo ni kosa la kisheria. Lakini pia bodi inawajibika kupita katika taasisi kama tunavyopita hivi, kukagua kwanza, kujua kwamba kweli kila mtu analipa, kila graduate hapa yupo analipa, kuna mtu amesomeshwa na alipi. Pili, je, wanalipa asilimia 15? Je, tatu, mkiajiri mtu ndani, yani I mean graduate wa diploma au degree, ndani ya siku 28 mnaleta bodi ya mikopo? Hiyo ni moja katika shughuli zetu. Lakini specific hii hapa kinachosikishia kwamba Green Acres ni shule kubwa na inajulikana kama shule kubwa, na tumekuwa tukileta communication zetu kwa barua hamakti.
Labda ni kujibu tu kwa kifupi. Tatizo kubwa lilo mfano hawa hii au ulionao siku kumi na ngapi? Yaani waliopo ni watatu. Na bahati nzuri kila walipo najua, ndio nitakueleza hata kama utataka na utaenda kuwakuta katika hizo shule. Hawa bahati nzuri watu wa board walikuja, nikawapa payroll wakaondoka nayo, ndio wakaenda kwa identify ambao wanatoka kulipa, akaniletea wenyewe hapa, sio mimi, ni wao. Mimi niliwapa majina walimu wote walioko hapo, kwa sababu wanasema tunahitaji majina ya walimu. Sisi tuna primary vile vile tuna secondary.
Sawa.
Nikawapeleka mpaka primary, wakawakuta watu wawili ambao ni wanufaika, kwa wenyewe ndio wakaniletea haya majina na waliponiletea nikapeleka kwa yule ni mkurugenzi wa fedha, huyu binti mliyekuja naye hapa Jacqueline, ehe, na alishaanza kuwakata na ndio maana bahati nzuri aliniambia nimewakata, na hata kama leo mnataka labda aandike sijui cheki mkaonyesha kama kweli amewakata hawa watu, anaweza kufanya hivyo alivyokuja kuniambia hapa, kwa sababu nilikuwa na nini na namfuata namweleza kwamba bwana hii kwamba hii kitu sio mchezo.
Anaitwa Jacqueline.
Mimi nasoma sana magazeti kwamba kuanzia January wanaanza. Nikasema ulishapeleka hela za hawa watu na wakata? Akasema kweli nimewakata karibu miezi 3, kwa sababu tangia imekuja nafikiri miezi 3 4, lakini bado sijapeleka. Sasa ninatakiwa nipeleke mimi au wao wale wanufaika, mimi niwape nani hela wakalipe wenyewe huko? Nikasema wanachotaka nimeelezwa kwamba wewe ukishakata zipelekwe kule, yaani tupeleke risiti pamoja na majina ambayo tumewalipia. Nikamweleza, akasema basi nitaendelea kufanya hivyo.
Barua yetu hapo juu.
Eh, eh,
Unaona hiyo barua hapo, fungua hapo juu utaona.
ehe.
Inasema, nitaisoma tu haraka haraka.
Sasa
In case your organization salaries are processed through government loan, you are advised to use the HESLB deduction code 465. Hii inajulikana kwa watu wa serikali.
sawa.
To effect the said deduction centrally.
Mm,
And in case your organization salaries are processed internally, you are required to deposit deducted amount loan deduction to any of the following HESLB collection account in the name of Higher Education Student Loan Board.
mm, mm, mm. Eh, hizo hapo sawa.
Hizi hapa. Kuna NMB, kuna NMB 21119 00205, kuna hiyo CRDB inaonekana hapo 01J10 hiyo hapo.
Mm,
Mwisho kule na 03 na hii ya Tanzania Posta Bank mwisho na 32.
32.
Upon deposit loan payment you are required to submit bank slip attached with the deducting schedule. Ndio ninayekwambia.
Mm,
Ukishaleta sasa utuletee na hiyo. Na makato ni asilimia 15 kama barua.
mm, mm.
Hizi barua ziko in detail kabisa, zinaonyesha kwamba mtu alete.
Sawa sawa.
Sasa yeye anapokata akihold Manake ni kinyume cha sheria. Unatakiwa ulete yale makato ndani ya siku 15 na tozo ni 10%. Hiyo tozo tuta advise kusema kweli ya ucheleweshaji. Lakini hata mlokata, mandhari iko kwenye vitabu vyenu vya uhasibu, hizo hela hazijaja loan board.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kusema nyie mmekata. Hauwezi kukata ukakaa nazo kwa sababu kwanza hii barua hii inakuelekeza nini cha kufanya.
Sawa sawa sawa.
Wewe unatakiwa ulete pesa kwanza, uweke hela benki, ulete slip na wanufaika ili tujue ni kina nani, kwa sababu sisi hatuna mteja anaitwa Green Acres.
Ndio. Wale wanufaika. Sawa sawa sawa.
Ila ukileta slip, ukileta schedule itaonyesha kwamba hawa watu kadhaa wamekatwa Green Acres, si ndio?
Ndio.
Lakini kingine nani, Mr. nani amesema?
Mimi ni Mr. Ntipo.
Ntipol. Wewe hauko?
Ah, sasa wa zamani.
Hauko. Okay. Okay, sawa. Unasikia Mr. Ntipol? Kuchelewesha kwenu kukata hii ndio maana wengine wameondoka, kwa sababu wakati tuna identify 2016 walikuwepo, walikuwa hapa Julai tarehe 23 Julai, nani Agosti 2016 walikuwepo, mmechelewa mpaka wameondoka. Mnakwepesha, yani kwanza mnaenda kinyume na taratibu za sheria, lakini pia ile hela ambayo ilikuwa tungekusanya tumsomeshe mtu anashindwa kupata.
Ndio.
Huu taratibu kaka hauruhusiwi. Yaani taratibu za kisheria hivi hapana, hatutegemei tukija tena hapa Green Acres tutakuta kitu kama hichi.
Sasa labda
Lakini kingine, unaona hii format, barua zetu zinajieleza vizuri sana. Unaona hii format hapa chini inaonyesha unatakiwa usubmit vipi majina loan board.
ndio.
Unaona hii format hii eh?
Sawa,
Sasa mimi naongea leo, tumekukuta wewe bwana ni mkuu wa fedha, ni mtu wa fedha.
yule dada mimi mkuu wa shule.
Wewe yule ndo mkurugenzi wa fedha, wewe ni mkuu wa shule. Sasa iko hivi, wewe kama mkuu wa shule ni jukumu lako kuhakikisha ndani ya siku 28 ukimwajiri mtu unaleta zile taarifa zake loan board. Na taarifa ziko kama zinavyoonyeshwa hapa. Kunakuwa na majina yake kama alivyokuwa chuo kikuu, namba yake ya mtihani ya form 4, form 4 index, lakini iwe na mwaka aliomaliza form 4.
Sawa.
Chuo alichosoma, vizuri useme alisoma University of Dar es Salaam, UDSM, au SUA whatever.
Sawa sawa. Sawa.
Mwaka alioingia chuo na mwaka aliomaliza chuo.
Aliomaliza chuo.
Ukileta hizo taarifa za huyo mtu sisi katika level ya diploma au degree, kwa sababu wako watu wa diploma wamesomeshwa serikali, wako watu wa degree wamesomeshwa serikali, hasa walimu wako wa diploma wamesomeshwa, wako wa degree wamesomeshwa. Katika hiyo sisi tutakwambia bwana, katika hao uliosema wafuatao ni wanufaika, una deduct 15% immediately bila kuchelewa. Sasa hivi tumeleta, mmechelewa, mkileta hizo pesa tutawatengenezea adhabu ile tozo, maana liko kwa kisheria 10% ya kile kiasi ambacho kwa unapaswa kurudisha. Lakini bwana mwalimu mkuu, tunategemea hili swala halitarudia tena kwenu. Likirudia maanake sasa mtakuwa mnaambia serikali, jamani, na sisi tupelekeni mahakamani, maana mahakama ndio chombo cha juu cha sheria ambayo kitatafsiri. Tunaamini kwa kukutembelea, tumekutembelea sasa hivi, mtabadilika kufuata taratibu.
Kwa jina naitwa Ntipo Reka, mkuu wa shule Green Acres. Ni kwanza ujio wenu mimi nimeupokea vizuri kwa sababu mmekuja kirafiki na mmekuja kutuelimisha kuhusu swala hili, namna ya walionufaika na mikopo ya serikali kwamba waweze kurudisha. Binafsi nina kijana ameingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, ameenda kusoma degree ya sanaa na walimu na hajapata mkopo, na hii ni kwa sababu wengi wanufaika bado hawajaweza kulipa kurudisha hii mikopo vijana wetu ambao wameingia sasa hivi waweze kupata. Kwa nashauri wenzangu ambao mlinufaika na taasisi ambazo zina watu ambao walinufaika na mikopo, kwa kweli fuatilia watu waweze kurudisha hiyo mikopo ili vijana wetu wanaoingia sasa hivi waweze kunufaika. Kwa Green Acres naahidi mbele ya wanahabari hapa, mbele ya watu wa board kwamba kwa wale wote ambao ni wanufaika wa hii mikopo, kuanzia kesho nitahakikisha pesa zote zinalipwa benki na zinapelekwa, na wale wote ambao wanakuja sasa hivi kwa ajili ya kuajiliwa nitahakikisha majina yao yanaenda haraka sana bodi waweze kuangalia kama alinufaika na hiyo mikopo, ili na wenyewe tuanze kuwakata na kuweza kupeleka kwa wakati.